Unakumbuka tukio la Nigeria kumvimbia Diamond Platnumz kisa tuzo ya Sound City MVP? I don't think kama unakumbuka, lakini ngoja nikujuze ilikuwaje. Ilikuwa baada ya msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania kuibuka mshindi wa tuzo ya muziki wa Sound City MVP Awards 2017 kupitia kipengele cha Best Male MVP. Wadau na mashabiki wa muziki nchini Nigeria walionyesha sana kutofurahishwa na ushindi huu ambao Diamond Platnumz aliupata, ambapo katika kipengele hicho Diamond Platnumz alichoshindaga alikuwaga akichuana na wasanii kama Davido, Runtown, Olamide, Two-Face Idibia, Wizkid, Shatta Wale, Navio na Sarkodie, ambapo kupitia mtandao wa Twitter wa Nigeria wengi sana waliandika shiti za kutokufurahishwa na kile ambacho kilichokuwa kimetokea cha Diamond Platnumz kushinda tuzo ile, ambapo moja kati ya tweet ambayo naikumbuka ni ya huyu mshikaji ambaye anaitwa Osaz Cruz, ambaye kupitia mtandao wake wa Twitter aliandika "How Diamond Platnumz beat Wizkid, Davido, Olamide to win the best male MVP should be the greatest fraud ever." Ni moja kati ya shiti ambayo iliandikwa kupitia mtandao wa Twitter. Anyways, Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameonyesha tuzo zake zote ambazo alishawahi kushinda katika vipengele mbalimbali. Ni tuzo nyingi sana actually. Kwa kuzipitia pitia hivi nimeshindwa kuzihesabu ni ngapi, lakini ni nyingi sana. So ni kiasi gani Bongo Flava inazidi kupiga hatua to the world. Pia hongera kwa wasanii wote ambao wanapambana kuhakikisha muziki wa Bongo Flava una run to the world. Baada ya Diamond Platnumz kuonyesha tuzo hizo, amenifanya nifikirie mbali sana na nikumbuke mbali sana na nikumbuke matukio mengi sana ambayo yalishawahi kutokea hapo nyuma. Nafikiri unakumbuka tuzo za Kili Music Awards. Ni tuzo ambazo ziliandaliwa hapa hapa Tanzania na zilikuwa zinatoka kwa wasanii wa hapa hapa Tanzania, japo nchi za jirani kama Kenya, Uganda na sehemu mbalimbali walikuwa wanapata hizi tuzo, ambapo ilikuwa ni ishara ya kudumisha upendo, amani na mshikamano zaidi katika burudani. Burudani ilituunganisha wengi sana, ambapo imenifanya nikumbuke tuzo za Kili Music Awards 2014, ambapo tuzo za Kili ziligeuka kuwa tuzo za Diamond Platnumz baada ya kujizolea zote saba alizokuwa akiwania, na historia ambayo sio rahisi kuiweka na sio rahisi kusahaulika pia. Ni mwanamuziki anayekutana na mengi na anayashinda, japo mengine ya kujitakia, lakini anyways, ana bidii na ana wivu wa maendeleo na malengo yake ni makubwa sana. Ana uchu wa kushindana na kushinda. Pia katika tuzo hizo za mwaka 2014 lawama zilikuwa ni nyingi sana kwa wasanii ambao walikuwa hawafiki katika tuzo hizo. Yaani siku ambayo tuzo zilikuwa zikitoka, baadhi ya wasanii walikuwaga hawafiki kabisa kama Lady Jaydee, Mzee Yusuf, na lawama za mafans zilikuwaga ni nyingi sana. Kwa nini watu hawa hawatokei kwenye tuzo and stuff like that? Hivyo mashabiki walikuwaga wakichukizwa sana na hiyo tabia, lakini ndo mambo ya wasanii yalivyo. Nikirudia huku na kule, moja kati ya comments ambayo shabiki huyu alitoaga povu sana ni mshikaji ambaye anaitwa Kende Saidi, ambaye aliandikaga, yani hawa watu wawili wanadharau sana, tena huyu Jide ndo haswa kila mwaka siku ya tuzo haji, anaagiza watu tu wamchukulie tuzo. Hili binafsi inaichukulia kama dharau kubwa kwa mashabiki wake wanaopoteza bando, hela na muda kumpigia kura. Hii ndo nafasi nzuri ya kuwashukuru mashabiki kwa sapoti ya kazi yake. Sikumbuki mara ya mwisho huyu dada kuhudhuria ni lini, na kama ni emergency basi hii ni too much nawasilisha. Ni moja kati ya comment ya shabiki ambaye alitoaga povu kuhusu Lady Jaydee kutokufika kwenye tuzo za Kili Music Awards. So ni baadhi ya moment za kukumbukwa sana. Wasanii watatu ambao walishawahi kushinda tuzo nyingi zaidi za Kilimanjaro Music Awards katika msimu mmoja ni 20% ambaye mwaka 2013 alishinda tuzo 5. Diamond Platnumz mwaka 2014 alishinda tuzo 7 na Alikiba mwaka 2015 alishinda tuzo 5, na wote ni wasanii wakali sana. Tukianza na 20% mwaka 2013, msanii huyo alifunika na kuweza kujizolea jumla ya tuzo 5 na kufanya ukumbi mzima kuzizima kwa makelele ya kushangilia, na kila alipotajwa jina lake kushiriki katika kategori fulani, kelele zilikuwa zikizidi kuongezeka, zilikuwa ni nyingi sana za kushangilia juu ya ushindi wake. Hata hivyo, 20% hakuweza kuhudhuria tukio hilo na kumwagiza producer yake Man Waterman Maji kuweza kufika na kuchukua tuzo hizo kwa sababu ilidaiwa yeye amepata safari ya ghafla. So ulikuwa ni mwaka fulani hivi ambao ulikuwa na story nyingi sana na ulikuwa ni mkubwa na ni mzuri sana kwake 20%, na aliweza kupata shows nyingi sana na kumfanya kupiga mawe ya kutosha. Anyways, tukija kwa msanii Alikiba mwaka 2015 aling'aa sana, ambapo aliibuka kinara baada ya kuchukua tuzo 6 katika msimu huo, ambapo mkali huyo wa Bongo Flava aling'aa kwa kupitia wimbo wake wa Mwana ambao aliutoa mwaka 2014 baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu takriban miaka 3. Tuzo alizochukua Kiba ni pamoja na wimbo bora wa Afropop kwa kupitia kibao chake cha Mwana, huku alipozishinda nyimbo kama Mdogo Mdogo ya Diamond Platnumz, Niseme ulioimbwa na Yamoto Band, pamoja na Nitakupolepota ambao pia uliimbwa na Yamoto Band. Wimbo huo pia ulishinda kwenye kipengele cha wimbo bora wa mwaka ambao pia aliwashinda kina Jux, Ommy Dimpoz, Weusi na Faridi Kubanda Fid Q. Kiba pia alishinda kwenye kipengele cha mtunzi bora akiwashinda kina Diamond Platnumz, Ben Pol, Barnaba na Jux. Aidha, Alikiba aliwabwaga wasanii kama Diamond Platnumz, Ben Pol, Belle 9 katika kitengo cha mwimbaji bora wa kiume.
Kiba aliibuka tena na kuitwa ukumbini kwa kutangazwa ni mtunzi bora wa kiume. Haikuishia hapo tu, aliibuka tena mshindi katika nyimbo aliyoshirikishwa na Mwana FA wa Kiboko Yangu. Naye msanii nyota wa muziki wa kizazi kipya Diamond Platnumz kipindi hicho aliambulia tuzo mbili tu katika sita alizotajwa. Diamond aliibuka mkali wa miondoko ya Zouk kwa kupitia wimbo wake wa Nitampata Wapi, huku video yake ya Mdogo Mdogo ikishinda tuzo ya video bora ya mwaka, ambapo kitani kulikuwa kuna story nyingi sana. Oh, Diamond kazingua, bana, tunajua tena masuala ya timu haya and stuff. Lakini pia ikumbukwe ndio mwaka ambao Baraka the Prince alitoboa rasmi anga la muziki wa Bongo Flava, ambapo alinyakua tuzo ya mwanamuziki bora chipukizi kwa mwaka huo 2015 katika tuzo za Kili Music Awards. Lakini pia mwimbaji Vanessa Mdee alichukua tuzo ya mtumbuizaji bora wa kike, na kwa upande wa mtumbuizaji bora wa kiume akachukua Alikiba. Pia wimbo bora wa hip hop akichukua Professor J na ngoma yake ya Kipi Sijasikia akimshirikisha Diamond Platnumz. Na msanii bora wa hip hop akichukua Joh Makini na akiwabwaga kina Faridi Kubanda and stuff. Na mtunzi bora wa hip hop pia akichukua huyo huyo Joh Makini. Katika mtayarishaji, I mean ma producers ambao walikuwa wakitengeneza kazi nzuri ni wengi sana, lakini katika tuzo alichukua na Real na akiwabwaga wengine. Lakini tuzo hizi hivi sasa hazipo tena. Hivyo wasanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania wamekuwa wakipigana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanapigania basi wanapata tuzo za nje za AFRIMMA, MTV and stuff, ambapo jitihada zimekuwa zikionekana. Mwaka 2017 msanii wa kike Nandy pia aliibuka na tuzo ya AFRIMMA Music Awards 2017, ambapo alishinda msanii bora wa kike kwa upande wa Afrika Mashariki, ambapo msanii mwingine tena kutoka Tanzania Alikiba kwa mwaka huo huo 2017 alishinda katika kipengele cha Best Artist or Group in Africa R&B and Soul, ambapo alishinda kupitia nyimbo yake Aje akiwa na rapper wa Nigeria MI, ambapo ilimwezesha kuchukua tuzo hizo. And of course ngoma ya Aje kwa mwaka 2017 2018 ndio ngoma ambayo ilimfanya achukue tuzo nyingi sana Alikiba. Lakini kaunti inatuambia kwamba msanii Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye anaongoza kwa tuzo Tanzania na huenda ikawa ni East Africa nzima. Tukirejea kidogo nyuma hapa mwaka 2017, nafikiri ndio ilikuwa hatua mojawapo ya Diamond Platnumz kwenda kimataifa zaidi, ambapo alinyakua moja kati ya tuzo hizo za AFRIMMA. Tuzo za African Music Magazine Awards maarufu kama AFRIMMA zilifanyika usiku wa Oktoba 8, 2017 nchini Marekani, Texas, Dallas. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna wasanii mbalimbali wa Tanzania walikuwa wametajwa kuwania tuzo za AFRIMMA 2017 akiwemo mwimbaji Diamond Platnumz. Kwa upande wa wasanii wa Tanzania, ni mwimbaji Diamond Platnumz pekee ndio alitangazwa kuwa mshindi wa tuzo za AFRIMMA 2017, ambapo alitajwa kuwa msanii bora wa mwaka 2017, huku mwimbaji Victoria Kimani wa Kenya akitangazwa kuwa msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Katika tuzo hizo Diamond Platnumz alikuwepo katika kategori 5, lakini alifanikiwa kuchukua katika kategori moja tu. Lakini pia alikuwepo producer Tudi Thomas ambaye pia ni producer yake Diamond Platnumz, ambaye anahusika sana kucheck sounds Diamond Platnumz anapokuwa na shows, lakini pia anahusika katika kuangalia mixing ya kazi zote ambazo Diamond Platnumz anazifanya. Lakini pia alikuwepo dancer wake Diamond Platnumz Mose Iyobo katika kategori ya dancer bora. Katika tuzo hizo za AFRIMMA ambazo Diamond Platnumz alishinda katika kategori ya Best Male East Africa, alikuwa na wasanii kama Eddy Kenzo kutoka Uganda, Jack Goes Ethiopia, Alikiba Tanzania, Navio Uganda, Bebe Cool Uganda, Sauti Sol Kenya, Dynamic South Sudani, Nyashinski Kenya, Darasa Tanzania. Lakini Diamond Platnumz aliweza kuwabwaga wote na kuchukua tuzo hiyo. Best Female East Africa alikuwa Victoria Kimani kutoka Kenya ambaye alishinda, Vanessa Mdee kutoka Tanzania, Esther Aweke Ethiopia, Avril Kenya, Lady Jaydee Tanzania, Knowless Butera Rwanda, Irene Ntale Uganda, Akothee Kenya, Dayna Nyange Tanzania. Na Artist of the Year Flavour Nigeria, Diamond Platnumz ambaye alishinda kutoka Tanzania, Fally Ipupa Congo, WIZKID Nigeria, Cassper Nyovest South Africa, Davido Nigeria, Eddy Kenzo Uganda, Tekno Nigeria, Mr Eazi Nigeria, C4 Pedro Angola. Lakini Diamond Platnumz aliweza kuwabwaga wote na kuchukua hiyo tuzo. Na AFRIMMA Video of the Year alikuwa Toofan na ngoma yake ya Tere kutoka Togo, Davido If Nigeria, WIZKID Come Closer Nigeria, Runtown Mad Over You Nigeria, Cassper Nyovest Tito Mboweni South Africa, MT featuring Nasty C Winning South Africa, Diamond Platnumz featuring Rayvanny Salome kutoka Tanzania, Victoria Kimani featuring Donald Fade Away Kenya South Africa, C4 Pedro featuring Sauti Sol Love Again Angola and Kenya, na Fally Ipupa ambaye ndo aliibuka mshindi na ngoma yake ya Eloko Iyo kutoka Congo. So ni baadhi ya harakati ambazo Diamond Platnumz alipambana kuhakikisha kwamba Bongo Flava na Run to the World na baadhi ya wasanii ambao wamepigania Muziki wa Bongo Flava ku run to the world. So ni jinsi gani Bongo Flava inapiga hatua kwenda juu zaidi. Cha kufanya, dropisha comment yako then mimi nitaisoma. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @TanzaniaTrends. Ciao. Tanzania Trends. Ciao.